Wana kila sababu ya kuona wanaandika alama tatu na kufuta uteja ambao wamekuwa nao kwa Wagosi wa Kaya, wakikumbuka msimu uliopita, huku line 2 wakiwa ni Abdulaziz Ali na Namungo FC wakiwa wageni, wanakuwa wa kwanza kabisa kuwaamkua waamuzi kisha kuwaamkua wachezaji wa Coastal Union ya Tanga. Nitakuwa sanjari kabisa na wewe, lakini pia niko sako kwa bako na Mohamed Mshangama tukikujuza kinaga ubaga. Yuko Ali Salum Ali, wenyewe wanamuita Kipemba, wakienda wa kuitwa Kipemba, bila kusahau match commissioner katika mchezo wa leo kule Ruangwa mkoani Lindi.
Ni mchezo utakuwa ni vita ushindi, ilikuwa ni dhidi ya Ihefu ambao mechi ilichezwa hapa hapa CCM Mkwakwani. Sasa wanataka waamini, na ukiangalia ni kitu ambacho ni kitu kigumu kwa sasa hivi jinsi Coastal Union ilivyo.
Kuona kile ambacho kinatokea katika wavu ule, mambo yasije yakaenda msege mnege, shaka wanajiweka sawa sawa kuweza kuona mambo yanakwenda kama alivyo.
Hapo ilikuwa ni mwezi wa 10 mpaka sasa hivi, lakini hakupata ushindi mpaka mchezo huu hapa, zaidi ya draw.
Karibu sana, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuashiria kuianza safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza. Huu ni uwanja wa CCM Mkwakwani, mandhari nzuri kabisa. Lucas Kikoti Almeida anamtafuta Steven Sey, mzee wa kukera, lakini alinaswa katika mtego wa kuotea, alishaitia kunako deep freezer ile. Lakini haya, Steven Dua ameiweka ndani kule, ananaswa katika mtego ule. Lucas Kikoti wameorodheshwa kunako kikosi cha timu ya taifa.
Steven Sey alikuwa anajaribu kumiliki mpira lakini bado
Haraka haraka, Haji Ugando anaondoka, lakini mpira umeguswa, umekwenda nje ule. Abdul Nasor Suleiman ukimtazama kwa haraka,
kwenye timu mbili tofauti.
giza ndani, mpira ule anakwenda anaonyaka mle mlango Jonathan Nahima, na unakuwa hauna gagazi. Ni wachezaji ambao walicheza kwa pamoja, lakini leo mmoja ni beki mwingine striker. Idi Kipagwile, nafasi mtoto Idi, 1 2 3, Idi Kipagwile bado anamkuja, amekuja Kipagwile! Huyu ni Idi Kipagwile, mtoto Idi, unaweza ukasema hivyo. Consistency inaendelea hapa, ama mpira kurosha linaonekana. Idi Kipagwile alichokifanya ni kwamba aliona tayari ameingia katika box ini ya kwapa. Wow, nice kweli kweli, fantastic sensational goal linafungwa hapa na Idi Kipagwile. Utulivu mkubwa mno ambao amefanya Idi Kipagwile.
A brilliant goal. Angalia jinsi alivyoweza kutulia, angalia option alizokuwa nazo na alichofanya ni jaribio sahihi golini, ambapo umaliziaji wake umewagea Namungo goli la kuongoza.
Idi Kipagwile, mtoto Idi, utakumbuka mchezo uliopita kuna kombe la shirikisho. Kwa dakika hizi tangu kabumbu limeanza wamepata bao la kutangulia mapema tu. Ule ubunifu na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja fika ni Fredi Tangalo yule bila shaka.
Na ilikuwa ni ndani ya 50 kwa 50, ambapo tukimwona Kipemba alikuwa anataka agombanie mpira na Tangalu.
Mimina mpira wa Majalo sasa ule akwenda nje. Ule ni umakini wa kutupwa.
Ni nice cross iliyokuwa imefanyika, lakini umaliziaji ulikuwa si sahihi alikuwa.
Ugando anaondoka sasa, ajaribu kukimbia ndani kule, lakini anakaa uzuri Haruna Shamte, mwamuzi brother. Kushanza haraka haraka ule mpira mfupi akicheza na Kipemba. Ali Salum Ali anaochopa mpira juu ule wa Wantereza, lakini mlinda mlango anakwenda kunusuru mauzauza, linakwenda kusa. Abdul anaondoka lakini anadhibitiwa na Fred Tangalo, wenyewe anajichanganya. Abdul tena anawekwa chini, mwamuzi ametafsiri ni mpira wa ikabu sasa ule wangu mkoani Lindi. Wenyewe kwa wenyewe walikwenda wakagongana pale, alikuwa ni Carlos Protas Msonga, 1 2 3, Masud anaunyaka ule mlinda mlango Jonathan Nahima, na jaribio la kwanza ni Steven Sey mzee wa kukera, anapambana kweli kweli, huyo jaribu kupiga mpira ndani kule, lakini unakosa macho na Hassan Jafar Kibailo. Wachezaji ni wajanja wajanja, alikutana nacho kile, lakini aliuona kwanza mpira upeleke golini ndipo akae kuomba huduma ya kwanza. Lugha nyepesi unaweza kusema ndiye mchezaji wa kuchungwa, na hili ndio bao la kutangulia kwa Namungo FC likiwekwa kimiani na Idi Kipagwile, mtoto Idi, ambaye alikwenda kwa utulivu mkubwa mno akamchambua Saif Bihaki akalala yombo, akaenda akaweka mpira kule kuku ambapo huwa anategia mayai yake huwahi kufungwa. Alikwenda akamchachafya yule, akamchachauza mlinzi akachachawa. Wow, nice. Abdul Amemwekea sasa ile Rashid Mohamed Chombo, mimina ndani kule mpira ule, anakwenda anaondosha. Ni madhambi ya wazi ambayo Haji Mohamed Ugando alikwenda akafanyiwa. Ingiza ndani sasa mpira ule, kauzuri mno mlinzi kaona ni heri ya lawama kuliko fedheha. Hamis Suleiman weka kona ndani kule sasa, jibiwa na kichwa ule, anakwenda tena gani hapa Coastal Union, sogea karibu na eneo la goli pale, angalia kwenda ukajibiwa na kichwa mpira ule. Shamte anaumimina mpira ndani sasa huku, haya weka sei, what a chance! Ulipigwa mpira mrefu na Haruna Shamte akautia kunako deep freezer ule ukakaa, akakunguta ikaenda nje ya lango yake, anaupiga mpira kichwa ule Hassan Kibailo na Idi Kipagwile. Mwamuzi anasema kuna madhambi na mpira uchezwe sei, lakini amekwenda kwa uzuri kweli kweli. Peter Mwangosi kwenda kuwa akianza na Lucas Kikoti Almeida. Lucas tena bado taka kumkomba mtu kama ugali na mlenda hapa, offside. Msaidizi Nasor Sultan ingiza ndani kule Kipemba, weka mpira ndani na Fizi ile anakwenda na upangusa mpira ule. Ah! Mkono wa kichawi hapa unatumika wa Jonathan Nahimana, alikwenda akaudonyoa donyo, ulimgonga ule, kenda akaupaka mafuta mlinda mlango.
Na imana kwamba ukiangalia moja sifa ya golikipa ni wepesi.
Haya, wow, nice kweli kweli anachokifanya.
Toka ameingia golikipa Abu
Amekuwa anacheza kwa jazba kweli kweli, ni kadi unaweza ukasema hivyo. Anamwambia sitakuonya tena. Abdul cheza back pass na mlinzi wake katikati ule, taka kujichanganya, lakini moja kwa moja kwa mlinda mlango. Haya, ingekuwa golini ile tungezungumza mengine, ingekuwa ni sawa na kuchota maji kwa tenga. Anamtazama Manyama, anaona ngoja uweke mpira ndani kule, akiona kwa ni mpira fyongo ule, moja kwa moja kwa mlinda mlango ambaye huwa anafunga mlango muda wa kupumzika ukifika. Idi Kipagwile moja, Kipagwile amemkunja uzuri ule, namna gani hapa Idi Kipagwile! Ah! Tena kwenda chini. Huyu ndiye Idi Kipagwile, mtoto Idi alimkunja akakunjika vizuri kama samaki mbichi. Unajua samaki ukitaka kumkunja lazima umkunje akiwa mbichi.
ni mpira kuumiliki tena kwao.
Steven Dua yuko chini hapa akigagaa. Mkono wake umepata hali ya tashwishi hivi na ambayo itakuwa ni timamu wakati anakwenda chini Steven Dua. Haya, Kipagwile anacheza na babatiza mpira ule. Lucas Kikoti, Lucas jaribu kuweka ndani tena, unazuiliwa mpira ule, lakini Fredi Tangalo anakwenda kukata mirija ile. Haya, jaribio la mbali namna gani hapa? Wanasema ukiwa na haraka ya kuepua mapema utakula vikiwa vibichi. Steven Sey katika jaribio tena la mara ya pili akiwa chini ya ulinzi na walinzi wawili. Bigirimana Blaise nafasi. Blaise na Sey anauchelewa mpira hapa namna gani? Idi Kipagwile bado kuna umiliki mzuri, anaichop ndani banana ile, anaucheza na kichwa na kuondosha mpira katika eneo la hatari hapa.
Kosa eneo kama hili, nafasi ya wazi ambayo Bigirimana aliweza kupiga Leon pass, lakini Steven Sey mpira ukawa ni mrefu kwake.
Haya, Hamis Suleiman alikwenda akaupiga akimjaribu mlinda mlango, lakini ulikwenda sentimita chache nje ya lango. Kona hiyo imeshapigwa haraka haraka, ingiza ndani kule. Haya, jaribu kuingiza ndani sasa kule. Ali Salum Ali ameutenga kwa uzuri mpira ule. Uganda unacheza na unyaka mlinda mlango hapa Jonathan Nahimana, lakini timing ya mlinda mlango unaweza ukamsifu mpira juu, lakini anakaa uzuri Peter Michael Mwangosi. Lucas Kikoti ameitambariza tamu kwelikweli ile, akiwachonganisha mabeki wawili na mlinda mlango. Naam, kipyenga cha mwamuzi Rafael Ikambi kutoka Morogoro kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Zilikuwa dakika 45 za namna gani, Mshangama?
Kongole sana kwa eneo la ulinzi wa Namungo. Ukiangalia jinsi ya game discipline walikuwa nao,
Half time, Namungo moja.
kama hawataweza kubadilika Coastal Union, basi Namungo anaweza kaondoka na pointi 3 kwa mara ya kwanza ndani ya dimba la CCM Mkwakwani.
Wanacheza vizuri tena. Abubakar, pasi mpenyezo imefika uzuri ile, 1 2 3, anaitenga kwa uzuri, weka ndani kule, anaucheza na kichwa Steven Dua.
Nzuri iliyofanyika na Hasi, jinsi alivyoweza kumalizia Haji Uganda, unajiuliza kwa nini
Angemimina pale na hatimaye wanakosa kujaa. Kipagwile kwenda na unyaka mlinda mlango, auachia kiubembeleza mpira chini huku kwa Abdul, mimina ndani sasa mpira ule, lakini unakuwa ni kama mboga tu za Carlos Protas. Bado weka tena mpira ule, anakwenda na unyaka, unamtoka kwa madoido makubwa mno, baada ya shuti ambalo liliachiwa hivi ambalo halikuwa limejaa sawa sawa na Hans Masudi Msonga ameutenga kwa Idi Kipagwile, mtoto Idi amemimina ndani kule, baada ya nafasi hiyo ama aliutia kunako deep freezer ambalo limeshindwa kugandisha mpira ukaondoka ule. Peter Mwangosha alikwenda akamchachawiza yule.
Naye kwa inahitajika aidha ni kichwa ama kuupeleka mpira wavuni,
Wow. Nice, anakwenda kupigwa mtu mwamvuli, anakataa hapa. Kwa chini mwamuzi anasemaje? Lakini akilalamika 6-2 Sabilo.
na hata kuposesi mpira ni moja kazi ya mshambuliaji
Sabilo. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao pia wamejitokeza, wanasema weka ndani kule, anaucheza na kichwa mpira ule, bado nafasi. Ali Salum Ali ameutenga, Kibaile anababatiza mpira ule, bado tena, bado mpira unang'ang'ana pale kwenye eneo la 18, lakini sasa Haruna Shamte nzuri mno na umemina mpira ndani kule sasa Sabilo kwenda anautoka, unamtoka na unyaka tena mlinda mlango ameupata mpira ule sasa. Ajaribu kuangalia nani yuko ndani, mimina Majalo kule, Jonathan Nahima na umemtoka ule namna gani, anakwenda na unyaka tena hapa kule, wawili kwa mmoja. Kaa uzuri tena akicheza na Terminator, anaupiga mpira juu huku ataukuta mlinda mlango alijitoa, ile ndo kujiweka rehani kwenyewe. Sasa tunasema
kuweza kufuta madhambi ambayo yaliyofanywa na beki yako.
anaupandisha mpira juu sasa ule, kijaribu kumtafuta Bigirimana Blaze, lakini anakaa uzuri mlinzi wakati wao. Nice kweli kweli, huku ni kucheza
Mwangosi nikakwambia kwamba anachokifanya Mwangosi ni kujiamini, na hiyo ndio inavyotakiwa, silaha kubwa kabisa kwa beki ya mwisho kuweza kujiamini ndani.
ya uwanja.
Na jinsi mchezo unavyozidi kuendelea tena tokana na mmoja kuwa nyuma kwa goli
Huyo hapo nyuma ya mpira, ingiza ndani kule, ah! Unacheza katika nyavu za uani zile, unaweza kusema hivyo. Ni mpira wa kwanza kabisa kwa Mudathir, alikuwa anapigania posti ile, unaweza kusema hivyo. Rafael Kambi ameshauanzisha mpira tena, mimina ndani sasa, Hans Masud unaingizwa kichwa tena, lakini namna gani hapo kinakuwa ni na ishara ya mwamuzi tayari ni super sub. Jaribu kuingiza ndani tena na uchopo mpira sasa mzuri sana huu, kuna Kodi Freezer, wow, namna gani hapa,
na mmoja anaanza kulazimisha kucheza mpira anaotaka yeye.
jaribu kuingiza ndani kule sasa, nafasi, weka mpira ule, namna gani hapa. Unaweza usiamini kile ambacho unakiona na ukasadiki unachokisikia, ndizo hizi hapa.
Nice control aliyoifanya Bigirimana Blaze, ameweza kuweka kwenye defense, lakini vipimo vimeweza kuzidi maarifa na ule mpira kwenda juu kabisa ya goli la Coastal Union. Angalia jinsi alivyoweza kumwangalia golikipa, ni mpira ulikuwa unahitaji touch ndogo kabisa na mpira na mwenzako wa upinzani
Toka tena vijana wa Coastal Union, Hans Masud, good control, anaweka akicheza na Mudassir Abdallah Said. Steven Dua amefika kwenda kuucheza mpira ule. Abdallah Said, Lucas, hesabu nyingi sana, weka kibao kile Lucas, namna gani hapa, wanaondoka. Pasi mtambarizo, 6-2 Sabilo, Sabilo na nyaka mlinda mlango Mani Hassan Afif Manyanya. Huyu ni Hashim Manyanya. Haya, ujaribu kumimina ndani sasa, mpira unachezwa na kichwa huku na Carlos Protas, mlinda mlango anatokea anaukosa mpira ule, lakini Terminator anakwenda kuondosha mpira katika.
ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Huyu ni Hans Masudi Msonga, wanagongeana tu hapa. Abdul mimina ndani kule, wow, what a goal! Linafunga bao gani hapa? Nice kweli kweli, bao zuri mno linafungwa na Wagosi wa Kaya hapa. Ilikuwa ni timing nzuri kweli kweli. Rashid Mohamed baada ya mpira wa Majalo, unaweza ukasema mpira mzuri kweli kweli, Abdul aliumimina akasafiri Rashid Mohamed Chombo akawafundisha Namungo jinsi ya kuchokoa pweza mwambani. Namungo FC wanafundishwa jinsi ya kuchokoa pweza mwambani na pira linaonekana kweli kweli. Butu butu tu hapa naona Peter
Goli lao umeweza kuona kwamba limekombolewa
Haruna Shamte Terminator mimi ndani kule mpira ule. Abubakar Abbas anatokea katika eneo lake la alikuwa anaondoka, lakini utaona kile Kigoma ama Ugoma na Mayenu yanaonekana. Mashabiki wanaendelea kuanikiza anikiza. Wow, nice kweli kweli. Weka mkwaju ndani kuna mbambana kwa uzuri Steven Dua. Bado Tenjel Bano na Carlos Protas amekwenda kusaidia ulinzi ule. Mimina ndani kule na unyaka mlinda mlango Jonathan Nahimana Msonga akiugulia maumivu yale, akishika eneo lake la kisigino kile kituangusha mara nyingi. Abdul Halim Humudi leo anapewa nafasi
ya bila kusahau Mtibwa Sugar na
huyu Fredi Tangalu anakwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Abdul Halim Humudi.
hizi kona za mara kwa mara, la sivyo zinaweza kama tungojee lolote linaweza likatokea.
Kona ile Lucas Kikoti amemimina ndani sasa, kule unachezwa na kichwa mpira ule.
Ni wa wachezaji vijana, hata ukiangalia kikosi cha leo cha Coastal Union ni wengi sana vijana,
Lucas Kikoti akimtafuta Bigirimana Blaise ameotea. Mishalifa ingiza ndani mpira ule, anakwenda na unyaka Suleiman na Mtenje Albano. Humudi anakwenda na ugonga ile pasi nzuri. Steven Dua atafanya nini? Kipenga cha mwamuzi kinagosi wakaya kama wameamka hivi, naiweka chini ile akijaribu kupoza pressure ya mashambulizi. Ameupandisha mpira juu akimtafuta ka uzuri kweli kweli mlinzi wakati ule Hassan Kibailo anakwenda kuwahi mpira, lakini mkono wa mwamuzi uko juu kwa maana ya offside. Lucas Kikoti Almeida amekutwa katika mtego ule. Rafael Ikambi anasema imetosha, kipenga chake kinakwenda kupulizwa kuashiria kumalizika.
ambao tunaweza tukasema mchezo umeisha kwa goli 1-1, ambao ni mechi ambayo Namungo kwake angeweza kuweza kutoka kwenye eneo alilokuwepo, lakini.